Kuna muda siwezi kwenda kufanya photoshoot, ila sina wasiwasi juu ya hilo, kwani front camera big makini yenye 16 megapixels na kamera ya nyuma yenye 48 megapixels inatoa picha safi sana na sina haja ya kutoka nyumbani.
Explore the new note.
Infinix, the future is now.
E bana Lil Ommy, kitambo hatujaongea mzee, lakini naona vitu vyako, nasikiliza show, mambo ni mazito. Hongera sana mshikaji wangu.
Shukran sana, shukran sana ise.
Mazingira yanakutendeaje? Mazingira mapya yanakutendeaje hapo?
Mazingira mapya yako vizuri, so far so good, can't complain. Vitu vinatokea, vitu vinafanyika na pia watu wanapokea. Hiko ndo kitu kikubwa cha msingi ambacho kinatokea, na nadhani ni sehemu tu nyingine ya kuweza kuendeleza hii harakati ya kusukuma huu muziki wa Bongo Flava na entertainment ya Tanzania, Afrika Mashariki to the world. Na mimi hiyo ndio nia yangu. Kwa muda mrefu nimekuwa nikifanya vitu vingi, vimekuwa vikikubalika Tanzania, Afrika Mashariki, tumeweza kuchukua tuzo Afrika. So focus yangu na mimi kwenda mbali zaidi, kwenda kuihakikisha kwamba tasnia ya Tanzania ya Bongo Flava na Afrika Mashariki itawafikia watu wengi zaidi kupitia media, ambapo media sasa hivi imekuwa pana, hadi mitandao ya kijamii pia ni sehemu ya media. So hiyo ndio mission yangu, hiyo ndio plan yangu.
Ya, na hongera sana kwa promotion inayoendelea sasa hivi ya Teleza na Teza, sio? Yeah, of course ni vitu ambavyo stations zimekuwa zikifanya, lakini napenda jinsi ambavyo mnaipush na inanikumbusha kitu ambacho wanakiona kwenye radio za South Africa. Yani inamfanya msikilizaji ahisi kwamba akifungua station kusikiliza si tu anapata burudani, but muda wowote anaweza akashinda kitu fulani. So shout out sana kwa kampeni hiyo.
Yeah, hiyo nadhani ni kitu kizuri kama ambavyo umesema Sky. Lengo sio kumfanya msikilizaji au mtazamaji au mfuatiliaji hata wa mitandao ya kijamii kwenye media kupata habari tu alafu anaishia hapo. Vijana wana ndoto nyingi sana, vijana wana mambo mengi ambayo wanahitaji kuyapata. So yes, kuna sometimes wanakuwa na mambo mengi labda yanawa stress, lakini ukiwapa burudani stress kama zinaweza zikapotea hivi. Lakini pia kuna elimu ambayo inamfanya yeye kuweza kupiga hatua moja au nyingine kupitia kipaji au uwekezaji. Unajua kuna biashara nyingi sana kwenye mtandao ambazo ukiangalia matajiri wengi kwa miaka kama 20 sijui 25 30 nyuma, utagundua mabilionea wengi, matajiri wengi ni vijana wenye umri mdogo sana. Hata ukiwataja utaona ni vijana bado, wamiliki wa Twitter, wamiliki wa Facebook, wamiliki sijui wa kampuni mbalimbali. So kwenye mtandao kuna biashara kubwa, kuna biashara pana. Kwa nini Bongo isiwezekane? Kwa nini East Africa isiwezekane? Kwa hiyo ndio maana tunaona vijana tuwape burudani, lakini pia waishi ndoto zao. Na ukiona Altezza ni gari ambayo ni ndoto ya kila kijana. Zimekuja versions mbalimbali za magari, kulikuwa kuna Mercedes, kulikuwa kuna Veloster, kulikuwa sijui kuna you name it, lakini Altezza imekuwa bado kipenzi cha wao wengi zaidi. Na ndio maana tukaona kama ambavyo umesema South Africa, unasikiliza lakini pia kuna kitu ambacho unapata, na ambacho hicho kitu kikipata ni wewe mwenyewe kuweza kufanya mishemishe hapo mjini, lakini pia unaweza ukaitumia kwa biashara mbalimbali.
Yeah. Shout out sana. Na of course show ime obvious, Lil Ommy ukikaa kila sehemu kwa sababu tayari ushajikusanyia mashabiki watakufuata popote utakapokwenda. So The Switch inafanya vizuri na watu wana appreciate sana. Juzi juzi hapo ulifanya interview na Chidi Benz. Nafahamu kwamba umeshawahoji watu wengi, hata hiyo Chidi haikuwa mara ya kwanza, lakini siku hiyo alikuwa kama anamizuka kweli kweli. Unaelezaje hiyo interview ilikuwaje? Kwa sababu ni kama kuna muda alikuwa anatukana pia.
Yeah, nadhani kama ambavyo umesema, moja kati ya kitu ambacho tulikifanya kwanza ni kuomba radhi kwa wote ambao hicho kitu kama kilitokea. Lakini pia nadhani Chidi tu alikuwa ndio tuseme yuko very emotional, sio mara ya kwanza kukutana naye kufanya naye kazi. Na by the way ni interview ambayo tulikutana kwenye event ya Lulu Diva. Na yeye lengo lake alikuwa anaomba aje tufanye naye interview ambayo alikuwa na mambo mengi yeye kutaka kuyaeleza. Hakuniambia that time ilikuwa ni mambo gani, of course ilikuwa ni kwenye event na ana ndugu yake Saidi ambaye kama manager wake, so tukawa tumeorganize hiyo. Nadhani hiyo siku alikuwa very emotional kwa sababu Chidi bado nadhani kuna vitu amekuwa akivipitia, labda kuna vitu vingi ambavyo alikuwa akigusia kwenye huo muziki, anahisi anaudai mambo mengi kwenye huo muziki, anahisi ana jasho lake kubwa amewekeza, ambapo sio vile ambavyo kama ambavyo ingetakiwa iwe sasa hivi anavyoishi au ambavyo ingetakiwa kumlipa. So nadhani ilikuwa ni emotions zilizidi vile ambavyo alitakiwa awe calm na kuweza kuaddress issues, na ndio maana sometimes vitu vikawa vimetokea hivyo. So kwa namna moja ama nyingine utaelewa tu ni tension kubwa iliyokuwepo, lakini pia promo ya hiyo interview ilikuwa inamsubiri Cheed aje ataongea nini. Kwa nadhani hata hiyo tension yenyewe kuja kukutana na interview kubwa kama hiyo tayari ilikuwa imeshamweka kwenye mazingira ya kwamba alikuwa tuseme yuko nervous, alikuwa na mzuka uliopitiliza mpaka kiasi kwamba kuna time kama control ikawa haipo. So nadhani hiyo ndio situation ambayo iliyotokea.
Sawa sawa. Lil Ommy, wakati unatangazwa kwamba umejoin Wasafi, kulikuwa kuna speculations nyingi kabla ya hapo pia, kwa sababu uliondoka Times ukakaa muda kimya kidogo, then ikawa hivyo.
Yeah.
Imekuwa ni kitu rahisi kwako kutoka Times ambapo umekaa kwa miaka mingi, yani katika career yako I think hapo ndo umekaa muda mrefu zaidi, kwenda Wasafi? Was it easy move kwenda Wasafi?
What a good question. Haikuwa move rahisi hivyo ambavyo watu wengine labda walikuwa wakiipokea na jinsi ambavyo walikuwa wakiichukulia, lakini kulikuwa kuna back and forth, ninaweza kusema yani kulikuwa kuna nenda rudi mbili tatu ambazo hazikuwa nyingi sana, kwa sababu ambacho watu hawaelewi ni kwamba mimi nimepata ofa ambayo au wengi wanaweza kuwa wanahisi hivyo, nimepata ofa, na kwenye kila ofa unakaa unaangalia vitu ambavyo wewe kwako vitakubenefit, ambavyo vitakutoa hatua moja kwenda nyingine, na unajua nini ambacho wewe utapata au utaongeza zaidi kwenye career yako. So haikuwa move rahisi kama ambavyo ilivyo, ilikuwa kwa upande wangu, kwa upande wa Times, hata kwa upande wa Wasafi wenyewe kuweza kuwa na mtu kama MVP katika media yao, kwamba huyu mtu tunamuingia vipi, tutakaa naye vipi, tutaongea naye kwa terms vipi, kitu gani cha kuofa, kitu gani unanipata. So discussions zimekuwepo, chats zimekuwepo, vikao vimekuwa vikifanyika, lakini haikuwa kitu cha jana kwa kesho. Na ndio maana hata baada ya kuondoka pia I wanted a time kidogo ni break, niweze na mimi kutulia kidogo, kurelax. Nishafanya vitu vingi sana kwenye industry na ambapo pia na mimi nilihitaji kama niweze kuchill kidogo. So kumekuwa na nenda rudi ambazo zilikuwa zote kwa lengo la kujenga, nikiondoka nini kinakuja kutokea, nini kinafanyika na vitu vya namna hiyo, na huwezi kupata majibu ya kila kitu kwenye maisha, lakini pia kuna vile vya awali tu ambavyo unahitaji uweze kuvijua na vitu vya namna hiyo. So hapa itakuwaje, hapa itakuwaje, role yako ni nini, nafasi yako ni nini, unahitajika kufanya nini na vitu vya namna hiyo. So baada ya hivyo vitu kukamilika na terms kukaa vizuri na offer pia kuwa nzuri, ndio move ikaja kufanyika, na ndio maana unaona hata siku ambapo labda naondoka Times ilikuwa ni very tense pia, kama navyoweza kuambia, ilikuwa again very emotional, kwa sababu kuna vingi ambavyo vimetokea na vitu vya namna hiyo. Sio kitu ambacho kilikuja tu ghafla na kikafanyika ghafla. Emotions zilitawala, tension ilitawala, lakini pia end of the day ni kwamba vitu inabidi vitokee na maisha inabidi yaendelee.
Nafahamu kwamba kwenye usajili wa watu wakubwa kama wewe, Lil Ommy, akina Maulidi Kitenge na wengine, bosi kubwa mwenyewe Diamond Platnumz huwa anakwenda front. Wewe ilikuwaje? I think lazima mlikaa naye vikao. Nataka nikuulize ni mtu wa aina gani katika namna ambavyo ana appreciate talent na kama anataka uwe part ya timu yake.
Diamond is very ana appreciate sana, lakini again ni very understanding, lakini pia ni very nini niseme, ni mtu ambaye ana invest sana na ni mtu ambaye anaamini katika kukuza kitu ambacho yeye anakiamini, whether ni kama ni media au ni vitu vya namna hiyo, lakini pia anasikiliza, kwa maana ya kwamba ukimpa wazo, ukimpa idea, akiona lina tija, lina mantiki, lina maana, anasikiliza. Na pia ni mtu ambaye akiona kuna jitihada ambayo wewe umeifanya, ni mtu ambaye ana appreciate. Mimi kabla hata sijaenda Wasafi, tulikutana naye Dubai kwenye One Africa Festival, na tulikuwa tumeenda kwenye plane, tumepanda plane moja. Hiyo ndege tulikuwa tumepanda mimi, yeye, Salam, manager wa Wizkid, Sunday, Tiwa, nani mwingine, Wizkid mwenyewe, Bana Bouncer wa Wizkid, nadhani kina Lukamba. So wao walikuwa wanatokea Zanzibar, na sisi tulikuwa tunaenda Dubai kwenye One Africa Festival. Wakati huo pia niko Times. Kwa hiyo tukakutana kwenye plane. Of course nilikuwa najua wao wataenda wataperform kule, na nadhani pia that plane Nandy pia alikuwepo, tulikuwa kwenye plane moja pamoja na Jembe ni Jembe, watu kibao. So alipokutana pale alikuwa very surprised, alishangaa kuona kwamba imekuwa tena, akasema kabisa ni kitu kizuri kwa presenter kama hivi Tunakutana kwenye One Africa Festival, tunaenda kuwasilisha industry na vitu vya namna hiyo. So utaona ni yeye ameamua ku appreciate mtu ambaye yes tunafahamiana na vitu vya namna hiyo, lakini bado siko katika, na bado hata huo mpango wa media yake alikuwa bado hajanigusia, labda ilikuwa tu mwanzo ni story ambazo zilikuwa chini kwa chini, lakini angeweza kuminya kwa sababu bado wewe uko Times na mimi bado nina own Wasafi, sio kama unanielewa. Lakini aliachana na hiyo kwamba yes mimi nina media, lakini wewe pia umetoka media nyingine na watu wangu kwenye media yangu hawako, lakini nina appreciate kuona One Africa wamekuona na wamekupa hiyo nafasi. I won the awards last year za mtangazaji bora wa mwaka Afrika, alipost, alishare na aliexpress feelings. So hiyo appreciation ilianza kabla hata ya mimi kuingia Wasafi. So ameanza ku appreciate before and even after, na mara kadhaa tu amekuwa aki appreciate. So tulianza kuongea nadhani kuanzia huko kipindi, na mara kadhaa tulikuwa tukiwasiliana, tukichat, tukinini na tukiweza kuongea, na alikuwa hata sometimes akiomba appointment tukae tuongee. So utaona ni jinsi gani how down earth he is, how humble he is, lakini pia akiwa anahitaji jambo lake inabidi aende front mwenyewe kama ambavyo umesema.
Yes. Baada ya wewe kwenda Wasafi, ikachukua muda mfupi sana, then tukaona Jonijoo amehamia EFM. Then mtandaoni wakawa wanasema kwamba Jonijoo ameondoka kwa sababu Lil Ommy amekwenda pale, na kulikuwa kuna maneno speculations mtaani kwamba nyinyi wawili mlikuwa kama hazihivi hivi, mlikuwa kama rivals fulani. Hicho kwanza tuanze na hizo tetesi kwamba wewe na Jonijoo kwa kuna kama shida, ni kweli?
Nadhani naongea na mtu ambaye anatuelewa pia. Sky, wewe unamuelewa Jonijoo na nadhani unanielewa vizuri.
Yes. Yeah.
So kwangu mimi again sitaki kwenda deep sana huko kwa sababu ya yani maisha ambayo yapo kati yetu wewe unaelewa, lakini Jonijoo always amekuwa ni friendly kwetu.
Okay.
Hata kwako pia alikuwa anakuja anakupata, anaomba ushauri na vitu vya namna hiyo.
Yeah. Kabisa kabisa.
Nadhani wakati huko Dizzy, unanielewa. So wote sisi tulikuwa tuna cycle moja, wote tulikuwa tunaongea na wote tulikuwa tuna vision moja, dream moja. Hata kama labda sisi tulianza akaja na vitu vya namna hiyo, bado kuna hiyo respect ipo. So labda vitu vilitengenezwa kama kutengenezwa. Mimi sijawahi kuipata kutoka kwake, labda ilianzia pembeni, na mimi sijawahi kuionyesha kwake direct, labda ipo. Lakini nadhani sometimes vitu ambavyo vinakuwa kwenye mtandao watu wanavipata sana na watu wanaviishi sana. Na hata wakati yupo Wasafi anaondoka Times, watu ambao alikuwa anakuja anaongea, nadhani labda wewe alikutana kwangu, alikuja aliniambia, I gave him all the blessings, nilimpa all the blessings, na chochote anachokifanya bado anapata hizo blessings.
Yeah.
So labda ni vitu tu vya mtaani ambavyo ilikuwepo, vilikuwa vinatengenezwa, na hivyo vitu mimi huwa havini drive, haviniendeshi, kwa sababu ukweli ni kwamba sisi ndio ambao tunaujua, na yeye mwenyewe anajua wapi alipoanza, alipofika, alipotoka mpaka hapo ambapo pia again siwezi kusema on his behalf. Kwa nadhani hizo zilikuwa ni tetesi ambazo zilizokuwepo.
Yes, na ulikuwa unajisikiaje pale ambapo unakuta like kuna unashindanishwa naye kwenye hizi page za Instagram? I think mimi nimeshaona mara nyingi na mara nyingi huwa nazipuuzia, lakini wewe sijui ulikuwa unachukuliaje?
Mimi nazipuuzia tu kama ambavyo zipo, na mimi sio mtu wa kusafiri sana na hizo, kwa sababu sijui intention ilikuwa ni nini. Labda pia mimi ndio inabidi niwe kama njia ya kuweza kufanya kila kitu, I don't know. But then again niliona siwezi kurespond nazo kwa sababu siwezi kumdowngrade Jonijoo wala siwezi kumupgrade kwa namna yote, si kama unanipata. Yaani siwezi kuwa sababu ya chochote kile, lakini ambacho tumefanya pamoja au ambacho tumeweza kukifanya pamoja, hicho kitabakia ni vitu vyetu ambavyo labda mpaka baadaye vitakapokuja kuwa disclosed na vitu vya namna hiyo. Kila mtu amekuwa anafanya namna yake kivyake, so hazipuuzia tu kwa sababu sioni kama zinapiga na sijawahi kuiona hiyo hivyo, na kila mtu ana imani yake yeye kwa imani yake yeye mwenyewe. So mwingine akiamini hivyo unamwacha tu aamini hivyo, lakini uhalisia unabakia kuwa kati yetu. So mimi issue yangu ni kwamba nilikuwa napuuzia tu, nilikuwa naona bana, hii mbona sio kitu cha kusafiri nacho.
Sawa sawa. Upo kwenye show ambayo iko katika muda wenye upinzani, wenye competition kubwa sana. The Switch inachuana na XXL ya Clouds FM, inachuana na Planet Bongo ya East Africa Radio, inachuana na show ya Jabir Ladha F36 na show zingine za radio kama RFA, Showtime, na muda wa mchana saa 7 mpaka saa 10 pana moto kweli kweli.
Sijui The Switch na mnaonaje hii competition? Ni kitu ambacho kinawapa stress sometime ama you just do your thing?
Nishawahi kusema mimi si compete. Sijioni katika hiyo nafasi ya kushindana. Mi naamini nafanya kitu changu mimi mwenyewe kwa ubora wangu, na ndicho hicho ambacho watu wanachokipenda na ambacho watu wanachokifuata na kukiamini. So yes, as much as ushindani pia unaweza ukawepo, lakini mi bado nitabakia katika kudeliver kitu bora kwa watu. So muda huo ni muda prime time, ni muda wa kibiashara, na of course huwezi kuiacha biashara labda kwa sababu mwingine anafanya na vitu vya namna hiyo, lakini kingine unahitaji kukua. So kama unahitaji kukua, unahitaji ukabiliane na kila hali na kila kitu. Na mimi nimekuwa nikifanya hicho kipindi cha mchana kabla hata ya hapo Wasafi, kwa watu ambao walikuwa hawaelewi, kabla hata sijafika hata Times, hata huko mkoani ambapo nilikotoka BOT na hata nimekuja Times, ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika na ni kitu ambacho kimekuwa kikitokea. So the playlist ilianza Jumapili, ilikuwa ina saa moja tu, ikaja baadaye ikawa Jumamosi saa 6 mpaka saa 8 mchana. Baadaye baada ya kufanya vizuri ikaja saa 8 mpaka saa 10. Kwa hiyo bado huo muda ni muda ambao mimi nimeweza kufanya kabla hata ya hapo, na bado niliweza kuibuka mshindi wa tuzo mbili za kimataifa Afrika. Kwa hiyo sio kitu ambacho kinanistress, sio kitu ambacho kinanitia pressure au vitu vya namna hiyo. Ni maisha ambayo nimekuwa nikiyaishi. Kwa hiyo ni kuendelea kuishi kile ambacho nimekuwa nikifanya siku zote tu.
Okay, sawa.
Yeah.
Na kingine ambacho mashabiki wana hamu sana kujua pia ni kwamba wewe ni YouTuber pia, una channel kama sisi na inafanya vizuri, lakini kwa kipindi ulipoacha Times ukakaa kipindi cha kama wiki mbili hivi, then umeenda Wasafi, hakuna kitu chochote ambacho kinawekwa kule. Ndo kwamba imekufa ama kuna plans tofauti?
Ile haijafa, na of course kuna plans tofauti, na hiyo pia ilikuwa ni moja kati ya mipango yetu na Wasafi Media mwanzoni wakati wanakuja tuanze kufanya kazi. Hiyo ilikuwa ni moja ya discussion ambayo pia tuliiweka mezani na tukakubaliana tu kwa maana nzuri ya kibiashara. Mimi kuna commissions ambazo nazipata kwenye page ya Wasafi Media ya YouTube, kitu ambacho labda watu hawaelewi. So sija lose kitu as much as watu wanaweza kahisi kama nime lose kitu. So content ikienda kwenye page ya Wasafi Media ambayo tayari imeshakuwa na yenyewe ikifanya vizuri, still I get commission. So niendelee kubakia na hicho ambacho nakifanya au niendelee kupata commission? Again, content bado na mimi naonekana, na mimi bado naendelea kuniinua na vitu vya namna hiyo, ninakuwa hizo copyright au royalties ambazo nazipata pale ndani. Talking about Lil Ommy TV, mi again nahitaji kukua, Sky nadhani unaelewa. Nahitaji kuwa mimi na kampuni yangu ambayo nahitaji kutoa platform kwa vijana. Nishafanya vitu vingi sana, so siwezi kuwa mroho wa kukaa nafanya kila kitu mimi tu, nakuwa greedy. Kwa hiyo nahitaji kuinvest, kuiachia media hiyo iwe sasa online TV ambayo itakuwa inafanya event, inafanya coverage na vitu vya namna hiyo. Mambo ya corona kiukweli yamekuja yameharibu mipango mingi sana. Na moja kati ya kitu ambacho kilitokea katika safari yangu ya Dubai, kama ambavyo uliona kipindi kile ambapo nimetoka wa Times kuja Wasafi pale nilipotea, nilienda kufanya hivyo investment ya kuchukua baadhi ya vitu na vitu vya namna hiyo. Lakini corona sasa, hakuna mikusanyiko ya watu, hakuna event, unaenda unakava nini? So nadhani vitu vimetokea katika namna hiyo kwamba Tupac anasema it seems like every time you come up something happens to bring you back down. It seems like every time you come up something happens to bring you back down. So unataka kufanya hichi na kinatokea kweli, alafu unaona kuna challenge nyingine inatokea. So talking about Lil Ommy TV bado ipo, ni yangu, ina copyright, ina license ya TCRA inalipiwa, na itaendelea kufanya hizo kazi sooner tu haya mambo ya corona yatakapokuwa ime slow down, na mimi nitakapokuwa nimeshajikamilisha katika upande wa hiyo content na vitu vya namna hiyo. Lakini pia nilihitaji kwanza kusimamisha the switch, then nianze kuja kufanya vitu vyangu, na kutakuwa kuna plan labda ya kuwa kwa wiki naweka extended version yangu moja pale kwa mwezi, naweza nikawa na video zangu tu nne ambazo zitakuwa zina mlengo tofauti, na pia kuwaachia vijana waende mtaani watengeneze content.
Wow, hiyo ni habari njema maana I think unafahamu jinsi ambavyo sisi tunapata DM za vijana wanaotaka mashavu. So wewe pia ukiingia na ukatoa fursa, I think kuna vijana wengi watapata platform na watafahamika pia.
Nyingi sana.
Tunatengeneza future za vijana wengi pia, au sio?
Most definitely.
Cha mwisho kabisa, nini ambacho mashabiki wako wategemee? By the way, hongera sana kwenye upande wa kuinfluence, kama influencer umefanikiwa sana, ni miongoni mwa watu ambao wanapata mashavu sana. Big up sana kwa hilo mzee.
Yeah.
Shukran sana mzee.
I think ni namna ambavyo umeendelea kuaminika, kuwa positive, page yako iko clean na mtu akiingia na vitu vingi anavipata. Na siku hizi mzee, mipicha ni hatari sana upande huo mwanangu. Kuna picha za kinyama sana sasa hivi kwenye peji yako.
Ndo ukuaji huo ndo ambao tulikuwa tunauzungumzia. You need to grow. You can't grow kwenye comfort zone, Sky.
Yeah.
Yaani wewe mwenyewe ulikuwa mkali sana RFA. Ulikuwa mkali sana sehemu zote ambazo umepita.
Yeah.
Lakini huwezi kukua ukiwa pale pale kwenye comfort zone.
Kweli.
Na unahitaji kufanya vitu ambavyo Mr. Blue anasema kama sifa zangu zipo na hamtaki kuzungumzia nitatulia. So nilianza kufanya YouTube ikaaminika na kuwa platform ya media. Media zote zilikuwa zikitangaza na zilikuwa hazioni kama YouTube ni njia nyingine ya kuconnect media. Hata media ambazo zinafunguliwa sasa hivi zote zina YouTube.
Yeah.
Alianzisha hiyo Tanzania hapa. Yes, Millard alikuwa anafanya, lakini ile kulinki sasa moja kwa moja na media, Millard was more of a online TV. Lil Ommy came with now kulink hiyo YouTube to connect na, yes, now every media sasa hivi itakayofunguliwa hicho ni kitu ambacho wanakiweka.
Radio na YouTube, yeah.
So mi nilianza na pia nikaanza kufanya hizi cover ambazo ziko kwenye mtandao, watu wanatengeneza cover tu, msanii fulani atakuwepo sio nini, na wengine wanafanya video siku hizi, all those stuff, na chat na watu kwenye interviews before, all those stuff nilianza kuvifanya, lakini mimi nilichokuwa nataka, lengo langu ni kuibadilisha tu industry. King of interviews ni kwamba media zote zilikuwa haziwezi kuamini kwamba tukiweka maudhui, tukiongea na watu, tukisikia mambo yao na background zao zilikuwa zipo zote, zilikuwa zina ule mlengo kwamba interview zitafanyika kwa dakika 5 tu kwenye radio. Mimi ndo nilianza kuwa na interview ndefu zaidi kwenye radio, hence watu wengine wote wakawa wanafuata hivyo vitu. Kwa hiyo I'm happy the way ambavyo nimeweza kushape au kuchange industry za media Tanzania, na wapo ambao wanajivunia katika kile ambacho nimekifanya, na wapo ambao wana appreciate, watu kama kina Salama Jabir. I'm so happy the way ambavyo Salama ana appreciate and everybody, watu kama kina AY, kina Day, oh, these are legend. Professor J ni mbunge, anakupigia simu Sugu, anakuambia the things that you have done, na sio watu ambao wanaweza kaenda kwenye mtandao wakaongea, they will tell you straight up kitu ambacho takuwa appreciate sana. Na wapo watu wengi kina Taji Liundi, kina John Dilinga, you name it, kina Bonnie Love, unanielewa, all these legends wanaona kile ambacho umekuja kuvifanya, kwa sababu katikati hayo mambo yalikuwa hayapo na yalikuwa haya wasanii tulikuwa nakwambia link kwenye bio, lakini Tambo alikuja akasema link kwenye bio, interview ambayo nimefanya. So plans zipo. Mimi maisha yangu ni media, na you never know, kwa Wasafi kuna vitu vingi vikubwa vinakuja. Kwa kuambia mashabiki ni kwamba they got to stay tuned, kuna vitu vingi vinakuja. Ndoto yangu nyingine ilikuwa ni kuja kufanya, nadhani Sky unaielewa, Living Room show yangu ya TV ilikuwepo kwa muda mrefu sana.
Yeah, yes, no.
So watu wasikilizie radio, watu wasikilizie TV, watu wasikilizie pia online TV hizo YouTube na kila kitu. Sky ni sijaridhika, and you know that. Nataka nifanye vitu vingi sana.
Kabisa.
Nataka nifanye radio, nataka nifanye TV, nataka nifanye YouTube, nataka nifanye Instagram. Nimekuwa nikifanya hizi Instagram live na watu wengine wameanza kuzipick up. All these things mimi nataka kufanya kwa sababu maisha yangu 80% ni media. Sina kitu kingine separate ninachokifanya na maisha yangu ya media. Kwa hiyo nataka nifanye vitu vingi zaidi kwenye upande wa media. Wasikilizie TV shows na wasikilizie The Switch kufanya mambo makubwa sana. Teleza na Cheza ipo, ni gari ya ndoto yao, wakipiga simu saa 8 mchana mpaka 11 jioni 88.9 watateleza na gari ya ndoto yao Alteza, na hizi zinaenda kwa miezi 6, so washindi 6, na tunaweza pia tukasema tuende kwa mwaka mzima, ni sisi tu wenyewe tukaamua baadaye. Kuna vitu tunajaribu kuviweka sawa, so kuna mambo makubwa yanakuja, lakini lengo lingine ni kuhakikisha tutakuja kuibua vipaji vya vijana. Sky, take this from me, tutakuja kuwa na show moja kubwa sana ya talent search ya kuja kuibua vijana. I'm giving you this exclusive right here. So mipango ni mingi, so siwezi kuendelea kufanya kitu kile kile kama naona nina jukumu tayari la kuja kusaidia vijana mtaani. Siwezi kusaidia kila kijana, tutawapa platform ya wao wenyewe washindane, watakaopatikana ndio ambao watakaoenda.
I say mipango ni mikubwa and I'm very sure kwamba mashabiki wako excited na kile kinachokuja. Bana Lil Ommy, nashukuru sana ndugu yangu na kufuatilia. Kama unavyojua tuna inspire each other, unani inspire na kuinspire. Na mzee, kadri siku zinavyokwenda hauoneshi kuridhika, na nakujua wewe ni kama mimi, haulali wewe.
Yeah. Most definitely mzee, saa 7 saa 8 Sky tuna chat.
Unaona eh?
Yeah.
Muda kama hufanyi kazi basi unafikiria mipango ya namna ya kuendelea kutisha zaidi. So Mungu atusaidie mzee.
Inshallah, inshallah tuendelee kupambana na hii corona pia na tuendelee kupush. I hope vitu vitaenda kutokea vikubwa zaidi huu mwaka, tuombe tu.
Absolutely. Bana Ommy, nashukuru sana mzee na all the best.
Pamoja sana ise.